بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa usiku wa tarehe 2 mwezi wa Safar mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu جوامع الأخبار للإمام عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى، رفكي الحديث 23. قال رحمه الله: عن أبي قتادة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الهرة: إنها ليست بنجس، إنها من الطوافين عليكم والطوافات. رواه مالك وأحمد وأهل السنن الأربعة، أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. عن أبي قتادة رضي الله عنه، أبو قتادة رضي الله عنه هو الحارث ابن ربعي رضي الله عنه. أبو قتادة jina lake ni Al-Harith bin Rib'i رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الهرة: إنها ليست بنجس. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu mnyama paka, alhirra sudia paka, innaha laysat binajis, kuwa mnyama huyu sio najis. Wal'illatu fi dhalika, kwa sababu gani sio najis? Qala innaha min at-tawafin alaykum wat-tawafat. Fal'illatu mansusa, illa imetajwa hapa, وهي كونها من الطوافين على الإنسان والطوافات، يعني كثيرة التطواف والدخول والخروج والملابسة. Maana yule paka ni mwingi wa kuingia na kutoka katika nyumba ya mwanadamu na kuwa karibu ya mwanadamu, mara nyingi yuko karibu na watu. Ndio sababu sheria ikaleta wepesi kuwa mnyama paka sio najisi. Limadha? Lianna fi taharruzi minha fi kulli waqtin mashaqqa, katika kumzuia yule paka na kujizuia na paka kila wakati ni jambo ambalo lina uzito kiasi fulani. Pengine mtu aweza kushangaa leo ni nadra kupata mtu ndani ya nyumba yake amefuga paka. Yaani siku hizi tuweza kusema kuwa watu wengi wamewacha kufuga huu mnyama paka katika majumba yao. Lakini kanat albuyut min qabl ta'ujju bimithli hadhihi alhayawanat, zamani majumba yalikuwa yamejaa hawa paka na mfano wake, na wale ambao Umri wao kidogo waliishi katika miaka hiyo, waliona takriban kila nyumba watu wanapaka, kila nyumba. Pengine wakati ule ilikuwa kwa sababu ya panya labda ndani ya nyumba, kwa hivyo jamaa huleta paka ndani ya nyumba akasaidia katika kuondoa wadudu panya au wanyama panya. Leo ziko dawa za aina mbalimbali za panya, hafui dafu. Akionekana tu akiwekewa ile dawa, maasalama, utamtamani panya ndani ya nyumba humuoni. Lakini watu waliishi katika asri ambazo ilikuwa yabidi wafuge wale paka. Na pia tuweza kusema kuwa ilikuwa ni jambo lilikuwa limezoeleka. Kanat al-abwab fi as-sabiq laysa fiha min al-ihkam مثل ihkam abwabina al-yawm. Zamani milango haikuwa ikifungwa kisawasawa kama ilivyo leo. Yani maana waweza kupata mlango mchana mzima ni pazia tu. Mimi nakumbuka tukiishi sisi pazia peke yake ndio iko pale. Yani wakati wote ukifukuzwa uko nje wewe huna wasiwasi. Wajua nikifika mlangoni pale mimi napita na pazia tu. Wa! Fanya mchezo wako huko nje, mwenzako akakutoa mbio, wajua mimi nikielekea kwetu naingia tu. Hebu njoo leo uelekee mbio, ukifika kwenu utagota wewe. Na kengele utaipiga mpaka uchoke, mpaka aje kufungulia mtu ndio utaweza kuingia. Kwa milango siku hizi imefungwa vizuri kabisa kwa ile hali ya watu walivyo leo. Lakini wakati ule wafuga paka hufugi paka, aweza kupita akaingia ndani akalishwa pale ndani akapita pita akatoka kenda zake. So milango ilikuwa haikufungwa namna hii. Min as-suhula bimakan an tudkhila yadaka mathalan wa taftah albab walau lam yakun indak miftah. Ule mlango wa nyumba waweza kutia mkono tu hivi ukafungua mara moja ukaingia ndani. Sasa hivi unafungua ufungue nyumba ya nani? Yako, kisa ufunguo huwezi kuingia ndani. Kwa siku hizi hali imebadilika. Kwa mtu asione hadithi akaanza kusema ah, lakini kwani paka, ilikuwa hali tofauti. Alhamdulillah, wako baadhi ya watu mpaka leo wafuga wanyama. Kwa hiyo kitambo ilikuwa milango ina sehemu wanyama waweza kupita wadogo kama mfano wa paka. Na mpaka leo wewe wacha nyama vibaya kisha wache dirisha wazi. Wacha mlango kwa dirishani. Utapambana kila siku, mimi upambana nao hapa. Sijui ufikaje, usikie ile harufu sijui kutoka wapi. Ukigundua wasikia vyombo vyaanguka tu jikoni. Na wewe ufugi paka. Shindo kunani? Ukiamka una jamaa limekaa pale ndani la kutizama tu hivi. Mara huyo akuonyesha njia yake, kumbe wapi? Kwenye dirisha. Kapita kwa dirishani akaingia ndani. Kwa waweza kupenya wao katika sehemu za tundu ndogo ikaingia ndani. Ingawa kwa milangoni ngumu, milango ya leo hufungwa kisawasawa kulingana na ile hali ilivyo, hata upepo hauingii, hata hawa ule upepo pia hauingii, fadlan an ghairihi, wacha kupita kitu kingine, ule upepo pia waweza usipite. Walidhalika khaffa dukhul mithla hadhihi alhayawanat fi albuyut wa tawafiha ala an-nas, imepungua kule kupita wanyama kama hawa katika milango na kuzunguka kwa watu. Lakinna hukmaha baqin, lakini hukumu yake imebakia vile vile, kuwa paka sio najisi. Wal ahkamu ash-shar'iyya taduru ma'a 'ilaliha al-mansusati wujudan wa 'adaman.
Ahkam za kisheria zazunguka na illa zake zilizotajwa katika hadith kama zile, katika nusus kama zile, wujudan wa adaman. Maadamu ile illa ipo, basi hukumu iko pale. فإذا وجدت هذه الطوافة من أي حيوان كان بحيث يشق التحرز منه فإنه يأخذ نفس الحكم بالقياس. Fahamuni kitu kimoja, akipatikana mnyama mwenye kutembea ndani ya nyumba kama mfano wa paka, kiasi ambacho ni uzito kumzuia yule mnyama, basi atachukua hukumu ile ile ya paka kwa qiyas. Min ahli alilm man ya'khudh alhukm bi'umum al'illa wa minhum man yaqulu bilqiyas. Unasema umum al'illa, ile illa yenye kuenea kila mnyama, kama wengine wasema bilqiyas. Lakini ikiwa paka si najis, kwa hivyo mnyama yoyote ambaye ni mfano wa paka akiingia ndani ya nyumba pia atakuwa sio najis, huwezi kumzuia, kuna uzito. Wa min ahli alilmi la siyama alhanabila man nadhara aidan ila dhati almansus, yani alhirra wa hajmaha. Wako katika ulama waliomwangalia yule paka mwenyewe na saizi yake, ule ukubwa wake. Faja'ala alhajm illat alhukm, akafanya ule ukubwa yule paka ndiyo illa ya ile hukumu. Bimaana mnyama yote ambaye atakuwa kiasi cha paka au chini ya paka, basi hukumu yake itakuwa hukumu ya nani? Ya paka. Wasema wasu'ru alhirrati wama dunaha fil khilqati tahirun. Su'r ni yale maji yanayobakia baada ya mnyama kula au yule anayebakisha baada ya kunwa. Wakati mwingine waweza kuweka maji katika chombo jikoni, akaja paka akaramba katika yale maji akanwa, kile kinachobakia chaitwa su'r. Kwa ikiwa mnyama aliyeramba pale ni paka, Hanabila wasema bado yatabakia yale maji. Kwa nini? Ni tahara, hayajachafuka. Wama dunaha fil khilqati, na mnyama yoyote ambaye ni chini ya paka katika umbile lake pia aingia katika hukumu hii, yale maji yatabakia ni tahir. Fanadharu ila anna almashaqqata takunu fi sighari alhajmi, wakatizama kwa yule mnyama akiwa mdogo zaidi kuna uzito wa kumzuia asiingie ndani ya nyumba. Kwa hivyo wakaweka haddi, basi sawa, sheria imekupa ruhusa hiyo na kutoa hukumu hiyo, lakini kwa sharti wakaweka haddi alhajm, ile haddi ya hajm wakaweka hirra, kwa sababu ndiye aliyetajwa katika hadithi. Haddadu alhajma bilhirrati allati jaa fiha an-nass. Kwa hivyo hajm wakaweka ni paka ambaye ndiyo nas imekuja katika hadithi. Waqalu inma fawqa alhirrati la yashuqqu at-taharruz minhu, kusema kuwa yule mnyama ambaye ni mkubwa wa paka hakuna uzito wa kumzuia, kama mbwa, eti jibwa limepita lazunguka zunguka ndani ya nyumba za watu, mshaona hiyo? Yani kuna mlango labda kuna njia iwapita pale, ni mnyama mkubwa julikana, iwaweza kuzuiliwa asiingie ndani ya majumba. Kwa ikiwa katika uwanja wa nyumba kwa mfano una mbwa ama una punda, huwezi kumzuia kuingia, bila shaka umzuia kuingia katika nyumba. Kwa hiyo ahlul ilm qaida kwa wao kwa anna almashaqqata tajlibu at-taysir, kukija mashaka na uzito moja kwa moja sheria huleta nini? Wepesi.
Kwa kujengea haya, kwa mfano tuchukulie mnyama panya. Yule mnyama panya yule, hajmu yake ni mkubwa wa paka ama ni mdogo wa paka? Naam, ni mdogo, sio? Kwa kauli ya Hanabila itakuwa su'r al-fa'r hukumu yake nini? Kwa mfano panya akachota maji akawa yuano maji mahali kisha akaondoka, yale maji hukumu yake itakuwa nini? Itakuwa ni tahir, kwa sababu ni mnyama ambaye ni chini ya paka. Kadhalika kuna uzito katika kumzuia asiingie katika majumba, kuna uzito katika kumzuia asiingie katika majumba. Na lau kama kuna mnyama ambaye watu wataka kumzuia kuingia katika majumba, basi angelikuwa ni panya. Wengi katika watu hawataki aingie katika manyumba, lakini kuna uzito katika kumzuia asiingie katika majumba. Wallahu a'lam. Na pengine labda min babil faida, jaa al-amru bighasli ma walaghat fihi al-hirratu marratan wahida. Imekuja amr katika hadith kuwa kile kilichorambwa katika vyombo na paka mtu aoshe mara moja. Hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu عند الترمذي، وإذا ولغت فيه الهرة غسل مرة. Ingawa hii hadithi wanawavyuoni wengi wameidhoofisha, na wale waliokwenda kwa hadithi imethubutu wamebeba hii amr kuwa ni mahmulun ala istihbab, kuwa yapendekezwa, sio wajibu. Aslan paka ni tahir kama ilivyokuja katika hii hadithi. Kadhalika min babi alfaida, hunaka ايضا من الحشرات ما هو طاهر وميتته طاهرة ايضا. Wako katika wadudu wao ambao wako tahara na pia maiti yake ni tahara. Wa huwa ma la nafsun lahu saila, ay la dama lahu, wale wadudu ambao hawana damu. Fahuwa inda ahli alilmi tahir hayyan wa mayitan, wadudu kama hawa ni tahir katika uhai wao na baada ya kufa kwao. Kadhubabi mathalan tahir, kama kwa mfano mdudu au yule nzi. Kwa ushahidi gani kwa nzi ni tahir? Pengine mtu aweza kusema lakini yule yuapitia sehemu chafu, yafanya hivi yafanya hivi, sasa itakuwaje bwana? Apenda pale pachafu, apenda kula vitu chafu. Dalilu dhalika حديث النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا وقع الذباب في طعام أحدكم أو في شراب أحدكم فليغمسه. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anapoangukia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu basi na amzamishe ndani kisha mtoe, kwani katika ubao wake mmoja kuna maradhi na ubao wa pili ni dawa. Taib, ikiwa kile chakula ni moto au kinywaji ni moto, kwa mfano mtu yuanywa chai, nzi akaanguka pale ndani, ukimtumbukiza yule nzi ndani, ukimtoa atatoka salama pale na chai moto, atatoka salama bila shaka? Hawezi kutoka salama hatman, bila shaka kuwa atatoka pale maiti. Kwa mtumbukiza ndani kwenye chai moto kisha wamtoa.
Lau kama ingelikuwa maiti yake ni najis, tusingeliamrishwa kumtumbukiza ndani, kwa sababu ukimtumbukiza ndani akitoka atakuwa maiti tayari. Kwa tusingeamrishwa sisi. Wayuqasu alayhi kul ma la nafsun lahu saila, na qiyas ya nzi, kila mdudu ambaye hana nafsi ambayo ni yenye damu, maana hana damu, kwa sababu ya kuwa najis kwa mfu ni ile damu inayobakia ndani yake haikutoka, ndio ikawa ni najis. Wa hadhihi la dama fiha, kama nzige, nzige hana damu, na ndio maana ikawa paka pia ni halali kufanya nini? Kumla nzige yule. Sijui kama kuna baadhi yenu mshawahi kula nzige. Nashawahi kula nzige. Wangapi mkula? Wala wangapi kwenye sahani? Wapika karibu. Kapika kitoweo ukala. Semaje jamani, mshakula nzige nyinyi? Hamjala. Mshakula. Mtu mmoja tu hapa ndo amekula nzige. Ah bwana, ukipata hicho kisahani waletee wenzako waonje. Allahu almusta'an. Almuhim, nzige ni halali kula. Masahaba waliwahi kula. Usiniulize mimi kama nishawahi kula. Mimi nishakula vitu vyote vya halali inshallah. Alhamdulillah. Kama ni haramu basi tutawacha. Ni maadamu ni halali tutakula. Lakini nzige huliwa tena mtamu kweli. Ushakula kamba, samaki wale kamba wale. Basi kama kamba wale. Ule utamu unaosikia kwenye kamba bado waweza kuupata saa nyingine zaidi kwenye nzige. Nzige wale haswa akiwa amekula tende azidi kuwa mtamu. Na ukiwa unjaaliwa kumpata usimwache, ni halali aliwa. Insunya fure nyafure mmoja tu, ukatafuta mmoja barabarani ukamwona ukamshika usema ninakula nzige, hutosikia ule utamu wake. Pata kama kilo moja hivi, pike vizuri kabisa, ikaange kisha ule, utajua utamu wake. Nzuri kweli sana. Wala usiambiwe mdudu yule, hata samaki ni mdudu pia, hata kamba pia wadudu, lakini si uliwa halali tu, uliwa na ni halali na sio najis. Wallahu almusta'an. Leo nimekusudia kuisoma hadithi hii peke yake inshallah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.